Kila mmoja na sauti yake ambayo husomea nao Qur'an, ye mwenyewe akisoma yuwafurahi. Kila mmoja Allah amemuumba na sauti yake, usijikalifishe. Kuna watu wengine sauti zao ni yani si nzuri hivyo, lakini ndio waliojaaliwa, basi soma hivyo hivyo. Usio wamsikiliza Sudesi na wewe waanza alhamdulillah, lazima huwezi. Ile ni mauhiba min Allah, ampewa Allah subhanahu wa ta'ala, amempa huyu mja wake hiyo sauti, na wewe unayo yako, pengine ni nzuri hujui. Wallahi alazim, pengine wewe una sauti yako nzuri hujui, itafute utaipata. Wewe mwenyewe jizoeshe ukiwa peke yako, usome kwa naghma hiyo. Hili liko katika Qur'an. Walidhalika asema, walidhalika fa inna qira'ata alqur'ani binaghmatin muhabbabatin ladayka mundabitatin biahkam at-tajwid tusahilu alayka amaliyat al-hifdhi. Kule kuisoma kwa sauti yako nzuri ile unaoiona kwako ni nzuri kwako, umeona, ukiwa wasoma tena na ahkam tajwid ya kusaidia wewe katika kuhifadhi, sababu ile Qur'ani ina raha. Ukiwa wasoma peke yako ukaisoma kwa sauti nzuri, wasikia raha ndani ya moyo wako peke yako mwenyewe, wastarehe nayo. Wayambaghi alayka an taqra ala sajiyatika, yani soma vile Allah alivyokuumba, vile ulivyo kama umbile yako. Wa alla tatakallafa taqlida naghamati alqurra, usijilazimishe na kujikalifisha kutaka kuwaiga wasomaji Qur'ani fulani, msomaji fulani. Kuna watu wengine wafanya taklifu, kuna wengine yuko hivyo hataki mjiza ile sahali kwake, lakini kuna ile sasa ni taklif, sasa apata tabu, atakusoma kama Khalid al-Jalil, mara huyo zimfusha yule, anaumbwa hivyo, ametiwa booster humu, Allah ndo amemuumba hivyo, yuko hivyo yeye, wewe huwezi kuwa hivyo. Sasa usilazimishe, maanake uweza kuwapata mara mwanzo mwanzo ile mwanzo mwanzo waje vizuri, kisha sasa uko mbele umfika safha ya pili ya tatu una koo imechoka. Usijikalifishe, wataka lazima kusoma kama fulani na allan, la, wewe soma kulingana na wewe unavyoweza, usijikalifishe.